Leo hii tupo na waandaaji wa filamu ya Binti. Tunaye ni mwongozaji atajitambulisha baadaye, mtamuona, pamoja na waigizaji wachache pia wako hapa na waandaaji kwa ujumla, producers. Lakini kubwa hapa tunaloongea leo ni kwamba filamu hii kwa mara ya kwanza, filamu ya Kitanzania, na hapa naongelea filamu ya Binti, itakwenda kuonyeshwa, itakwenda kuonekana Netflix. Tukiongelea Netflix tunafahamu kwamba ni kitu gani. Ni mtandao mkubwa ambao unatizamwa na sio chini ya watu milioni 200 duniani. Haya ni mapinduzi makubwa katika eneo zima la filamu. Tukiangalia katika swala zima la usambazaji, tulikoanzia katika ile traditional style huko nyuma tulikuwa tunasambaza kupitia DVD. Wenzetu nchi za magharibi na wengineo kuanzia miaka 2000 tayari walishaingia katika huu mfumo wa kidijitali. Sisi wa Tanzania kidogo tumechelewa kwa sababu ya teknolojia, lakini sasa kwa mara ya kwanza tunaanza na sisi kuingia katika mfumo huu wa kidijitali. Tunapoongelea mfumo wa kidijitali ni pamoja na hizo, tunaongelea masuala ya online TV, paid TV applications na vitu kama hivyo. Netflix pia ni sehemu ya huo mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Tanzania sasa tunapeleka filamu yetu, ambayo filamu hii imeandaliwa na Watanzania, imeigizwa Tanzania na imeigizwa na Watanzania, kila kitu cha Kitanzania. Kwa mara ya kwanza inakwenda huko, na niseme kwamba ni jambo kubwa kwa sababu Tanzania si katika nchi ambazo zimeorodheshwa kuwa zile nchi, kuwa miongoni mwa nchi ambazo zinapeleka kazi zake Netflix. Wana taratibu zao hawa watu wa Netflix kwamba ni nchi gani ambazo zinaruhusiwa kupeleka filamu zao Netflix. Kwa Tanzania ni Kenya, Nigeria na Afrika Kusini peke yake. I mean, kwa Afrika. Kwa Afrika ni Kenya, Nigeria na Afrika Kusini. Sasa Tanzania kwa sababu ya ule ubora wa filamu hii, kuanzia swala zima la story, hadithi ambayo inaongelea maisha ya wanawake, wataongea wenyewe wahusika, director atatuelezea kwa kirefu. Lakini pia hata uandaaji wa filamu yenyewe imeonekana kwamba ina viwango vya kuonyesha huko Netflix. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio dogo, ni jambo la kujivutia. Ni jambo la kujivunia sana. Lakini pia hii inatupelekea katika swala gani? Inatupelekea pia katika swala zima la ajira. Tunapoongelea filamu yetu ya Kitanzania kwamba inakwenda kutizamwa na zaidi ya watu milioni 200 duniani, inakwenda kutangaza soko la filamu hapa Tanzania, na hiyo inakwenda kuongeza swala zima la ajira. Tunafanya vizuri na tumekuwa tunafanya vizuri katika sekta hii ya filamu. Kwa mwaka jana 2021 ambao tumefunga juzi, sekta hii ya filamu imezalisha ajira takriban 29,000. Mwaka juzi 2020 tulikuwa tunaongelea watu ajira sio watu, ajira 25,000. Kwa sasa mwaka jana imetoka 25,000 kwenda 29,000, kuna ongezeko la ajira takriban 4,000 kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo inaonyesha namna gani sekta hii inazidi kukua na inazidi kwenda mbele siku hadi siku. Ni jambo ambalo ni la kujivunia na si jambo ambalo ni la kubeza. Na tunafahamu kwamba Netflix hawa huwa hawachukui kazi moja kwa moja, wanachukua kupitia wasambazaji.
Wakati tunamaliza tuzo za filamu nilisema kwamba sasa hivi kuna mabadiliko, kuna hatua kubwa sana tunapiga kama sekta ya filamu nchini, na kuna kazi ambazo nilizitaja pale ikiwemo hii Binti, kwamba ni kazi ambayo ni ya kwanza kwa Tanzania kuonyeshwa kwenye platform kubwa duniani. Na nilisema kwamba mnaposema sekta ya filamu haipigi hatua, kwa kweli hamtutendei haki. Kuna watu wanafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi tunavyoongea toka jana, hivyo ingia siku ya leo tu tayari filamu imeanza kuonyeshwa. Sasa hivi watu wengi wameanza kututumia message, wana screenshot, wana share nani hizo nani mbalimbali kwamba wanaanza kuona filamu inaonekana. Kwa hata sasa hivi kwa mtu ambaye ananiangalia akiingia kwenye Netflix anaiona hiyo filamu. Maana yake ni nini? Ni kwamba sasa Tanzania imeanza kuonekana. Tumeanza vizuri huu mwaka kwamba Tanzania inajitangaza kimataifa kupitia filamu ya Binti, na kwa kweli tuwapongeze Waandaaji wa hii kazi, na sisi tunawapa moyo na kuwapa moyo wanawake wengine au producers wengine hata wanaume kwamba tufanye kazi ambazo zina viwango vya kimataifa. Sasa tumeweza kupenya kwenye soko la kimataifa. Tusiwaachie tu waandaaji wa filamu ya Binti, kwa sababu filamu imeshaingia. Sasa inatangaza kwamba Tanzania kuna filmmakers wa kutosha na wana viwango. Tutengeneze filamu zenye ubora wa kiwango hiki ili isibakie filamu peke yake ambayo imeingia kwenye hatua hii. Tunataka filamu hizi ziwe nyingi, waandaaji wawe wengi, ili na sisi iwe kawaida kwenda Netflix. Yaani issue ya kuwa Netflix isiwe tena mpaka tuitane tupeane taarifa. Tunafanya hivi ni kwa sababu sasa ni exclusive kwamba hii issue sasa imeingia kwenye sasa hivi kwamba Tanzania moja kwa moja tumeingia rasmi kwenye platform kubwa. Maana yake ni kwamba Tanzania kuna vipaji na kuna watu wanaweza kufanya hizi kazi, na sisi kama shirikisho la filamu tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunashirikiana na wenzetu ambao wanaandaa filamu, kwa sababu ndio kazi yetu, kuhakikisha kwamba hii filamu na nyingine zote zinapata nani ya kutosha. Kwa maana hiyo tunawaomba Watanzania kwanza wafuatilie filamu kwenye mtandao, kwa sababu wenzetu wa Netflix wakiona kuna waangaliaji wengi wa filamu kutoka kwenye nchi ya Tanzania, ina maana itakuwa rahisi kwa watu wengine kupata nafasi kwenye platform hiyo.
Tumepata nafasi ya kuingia kwenye streaming, kwenye Netflix, na mbali na hapo sio streaming tu, lakini tumepata nafasi ya kuingia kwenye global streaming, ambaye kuna kazi zingine ambazo zinatoka nchini barani Afrika zinaingia Netflix, lakini zinabaki Netflix SA. Kwa hiyo zinabaki tu upande wa Afrika. Lakini sisi tumepata bahati kwamba wameona kazi yetu ni nzuri, na kwamba watu duniani kote wangefaidika na hii filamu. Kwa hiyo sasa tuko kwenye global. Kwa hiyo mtu akiwa nchi yoyote ile duniani sasa hivi, akiwa Marekani, akiwa Uingereza, akiwa Uchina, ili mradi ana Netflix atakuwa ana uwezo wa kuangalia filamu yetu ya Binti. Filamu hii tulianza kuiandika mwaka 2019. Mimi na mwenzangu ambaye anaitwa Angela ambaye amekaa hapo. Na baada ya hapo tukafanya usaili, tukafanya casting ya hizo roles na tukaanza kushoot mwezi wa 7 mwaka 2019. So obviously tulikuwa na mpango ya kurelease filamu mwaka 2020, lakini kama mnavyojua hiyo haikuwezekana. Maana dunia mambo yalikuwa mengi sana mwaka huo. Kwa hiyo tulipata changamoto nyingi sana kipindi kile cha corona cha mwaka 2020. Ilitukwamisha kwa vitu vingi, lakini bado tukaendelea kupiga kazi zetu na tukafanikiwa kufanya premiere mwaka jana, mwaka 2021 mwezi wa 3 kwenye mwezi wa wanawake, mwezi wa 3. Na the reason why tumefanya premiere kwenye mwezi wa wanawake ni kwa sababu sisi ambao ndio tunaitwa above the line, maproducer, waandishi, mimi kama mwongozaji, pamoja na actresses wenyewe kama mnavyoona hapa, wote ni wanawake. So sisi ndio, yani above the line yote ni wanawake. Kitu ambacho ni, yani ni kitu tuseme kwamba ni kitu unique sana hapa duniani, sio Tanzania tu, duniani kote. Sio rahisi kukuta kwamba mwandishi, mwongozaji, producer, director, editor wanakutana afu wote wanakuwa wanawake. Kwa hiyo hii pia ni nadhani inajieleza kwamba wanawake tunaweza. Na pia sisi ni Watanzania, sisi ni wazalendo, ni wazawa, tumezaliwa hapa na siku zote tuna uchu ya kuitangaza nchi yetu. So yani sisi tunadhamiria kwamba watu wakiangalia hii filamu duniani kote watasema, ah, Tanzania, okay, Tanzania iko wapi? Kwa wale ambao hawajawahi hata kuisikia nchi yetu. Maana huwa inatokea. Nilienda Ujerumani katika film festival pamoja na kuionyesha Binti kule, na kuna baadhi ya watu ambao wanasema, hey, ndio mara yangu ya kwanza naisikia Tanzania, wakawa interested, wakasema lakini mbona maisha yenu yanafanana na ya kwetu? Nikamwambia ndio, maisha yetu yote yanafanana. Kwa hiyo hii ni njia nyingine ya kuweza kuitangaza nchi yetu.
Tanzania yetu, serikali yetu awamu hii imeamua kutuheshimu Sana wasanii, lakini kuisupport tasnia ya filamu Tanzania, na kwa ajili ya kutuunga mkono, kwa ajili ya kutupatia nafasi, kwa sababu wametuamini, na ndio maana leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya filamu ya Binti, kwa sababu watayarishaji wasingepata support kutoka serikalini ama bodi ya filamu basi na shirikisho lake, basi sidhani kama hatua hizi zilizopigwa zingekuwa za wepesi kwa kiasi chake kwao. Tunashukuru sana serikali kwa kusupport tasnia yetu na wazalishaji na waongozaji na pia sisi wasanii, mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana. Hii awamu naweza nikaita ya kipekee sana katika upande wetu sisi tasnia ya filamu, kwa sababu mmetuunga mkono kwa kiasi kikubwa, mmeleta tuzo, lakini pia mnaonesha jitihada kubwa sana kusupport kazi zetu. Binti kuwa katika platform ya Netflix si tu kwa ajili ya Black Unicorns ama kwa ajili ya Seko Shamte, lakini ni kwa ajili ya Tanzania nzima na kwa ajili ya wasanii na kiwanda kizima cha filamu Tanzania. Kwa hiyo hii ni ishara kubwa kwamba hatua imepigwa na ni hatua ya ushindi katika nchi zote za Afrika. Jamani, tumekuwa nchi ya nne sasa, right? Nchi ya nne kuingia kwenye jukwaa hili la Netflix. Si kitu kidogo, na hiyo kazi nyuma yake ukiangalia ni mapambano ya wanawake.
Leo.